Sasa mimi nimechaguliwa party leader wa Azimio la Umoja One Kenya. Because Baba was a party leader. Si ndio? Uhuru Kenyatta akaita mkutano akasema we cannot continue, kwanza tumuenzi ndugu yetu. We had a session ya to pass a resolution to thank God for his life na kusema tutasimama pamoja. Baada tukachagua secretary general mpya wa Azimio la Umoja, sio Junet ambaye ameuza baba, tukachukua Caroli Omondi. Kwa hivyo Azimio bado iko hai na mafikira ya baba bado yako hai. That is my message. Of course, tukifanya hii muundo mpya wa new alternative government tutaweka kila mtu because hatutaki tumwachie Ruto aponyee mahala popote. Tulishangaa watu wa Kipsigis hawana neno, wanasema one term. Wa Kipsigis ndio wengi kwa jamii ya Wakalenjin. I can tell you watu wa Baringo kwa Senator Gideon Moi, hao watu ni one term. So William Ruto anategemea tu kwa sababu baba hayuko hai ndio aweze kueleza vizuri vile ameeleza hapa. Anataka adanganye Wajaluo tu, hata atawapatia vice deputy president. I'm telling you. Sasa Wajaluo mkatoa running mate ya Ruto, si lazima mjiulize hii running mate ya Ruto na sisi Raila baba alikuwa ametupatia running mate mara mbili, Kalonzo, ni ipi tutaamini? Lazima mufikirie hiyo maneno. Kwa hivyo hiyo, the soul and the spirit of our brother, may he rest in peace. Hata Gachagua mwenyewe nilisikia akisema juzi, akasema baba alienda kwa presidential jet India, alirudi kama baggage. Junet was supposed to go and bring his body back. Hakwenda. Instead waliambiwa na Ruto, chagueni saa hii, nataka Oburu awe party leader saa hii. Hebu mjifikirie hata nyinyi. Tufikirie jamii. Na huyu ndio ukweli mtupu. Ingine ni machungu zaidi.